بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الحق تبارك وتعالى: أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. البقرة 187. Hii ni majlisi ya pili katika mwendelezo wa tafsiri ya aya hii, ambapo leo tunataraji kuhitimisha tafsiri ya hii aya, lakini tuirudie tena kwa ujumla katika tarjama yake. Uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, mmehalalishiwa usiku wa funga kukutana na wake zenu. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, wao ni vazi kwenu nanyi ni vazi kwao. Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum, Allah ametambua bila shaka kwamba mlikuwa mnazikhini nafsi zenu. Fataba alaikum wa afa ankum, akaikubali toba yenu na akawasamehe makosa yenu. Falana, hivyo basi kuanzia sasa, bashiruhunna, changanyikeni nao, kutaneni nao. Wabtaghu ma kataba Allahu lakum, na tafuteni kile mlichoandikiwa na Allah. Wakulu washrabu, na endeleeni kula na kunywa, hata yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr, mpaka iwabainikie asubuhi kutokana na usiku. Thumma atimu siyama ila al-layl, kisha baada ya asubuhi kuingia ikamilisheni funga ya siku hiyo mpaka usiku jua litakapozama. Tulikomea hapa katika majlisi iliyopita, hivyo leo tunaanzia kwenye kauli ya Allah tabaraka wa taala, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajidi tilka hududullahi fala taqrabuha kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi linnasi la'allahum yattaqun. Hiki ni kipande ambacho kinazungumzia ibada ya al-i'tikaf, ibada ya itikafu na baadhi ya miko ambayo anatakiwa kuizingatia yule ambaye yuko ndani ya itikafu. Qala Allahu ta'ala, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, wala taqrabuhunna ma dumtum aakifina fil masajid, msiwakaribie wake zenu, msikutane na wake zenu mkiwa mko itikafu misikitini. Maanahu la yajuzu lilmu'takif fi almasjid fi Ramadan au fi ghairi Ramadan jima'u zawjatihi, haifai kwa yule ambaye yuko kwenye itikafu iwe ni Ramadan au nje ya Ramadan kukutana na mke wake wa halali. Wala fi'lu muqaddimati aljimaa, wala kufanya yale yanayotangulia tendo la ndoa, si mchana wala si usiku. Kipengele hiki cha kuharamishwa tendo la ndoa kwa yule ambaye yuko ndani ya itikaf, hili limekuja kwa mnasaba wa aya nzima, kwa sababu Allah azza wa jalla kama tulivyoona amehalalisha kwa wanandoa kukutana na wake zao usiku wa Ramadhan. Lakini pamoja na uhalali huu, kuna hali fulani akiwa nayo huyu ambaye yuko ndani ya Ramadhan, basi uhalali huu utakuwa kwake bado haupo, bimaana mke ataendelea kuwa ni haram. Wakati gani? Pale ambapo mtu yuko kwenye itikafu. Kwa hiyo ni haram kukutana na ahli yake hata huo usiku ambao kwa yule ambaye hayuko itikaf ni halali kukutana na mke wake. Falana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum. Kwa hiyo ili isieleweke kwamba ruhusa hii ni kwa wote, hata walioko ndani ya itikafu, Allah akaweka angalizo akasema, wala tubashiruhunna, pamoja na uhalali lakini msichanganyike na wake zenu, msikutane na wake zenu, wa antum aakifuna fil masajid, mkiwa mko itikafu Misikitini. Kwa hiyo yule ambaye yuko i'tikaf, katika mambo ya haram, katika miko aliyowekewa na sheria ni pamoja na kukutana na mke wake ambaye ni wa halali, lakini madamu yuko i'tikaf, sheria inamharamishia kufanya hivyo. Itikafu ni nini? Itikafu kisheria wanasema almukthu fil masjidi ta'abbudan wa taqarruban ila Allah, ni mtu kukaa msikitini kwa lengo la kufanya ibada na kujikurubisha kwa Allah azza wa jalla. Itikafu ni mtu kubaki msikitini, kuulazimu msikiti kwa ajili ya kufanya ibada na kujikurubisha kwa Allah azza wa jalla kwa nia hiyo ya itikafu. Na itikafu ni jambo la kisheria lililothibiti ndani ya Quran na kwenye mafundisho hasa ya kivitendo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na aya hii wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid ni miongoni mwa aya ambazo zinatumika kama dalili kuu zinazoonyesha kwamba suala la itikaf ni swala ambalo lipo kisheria. Lakini zaidi ya aya hii ni kauli ya Allah azza wa jalla katika sura hii hii, waahidna ila Ibrahima wa Ismaila an tahhira baiti lit-taifina wal-aakifina war-ruk'i sujud. Na Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi alilazimiana na itikaf tangu ahamie mji wa Madina, tangu ifaradhishwe funga ya Ramadhan hajawahi kuacha itikaf katika maisha yake yote, na alikuwa anakaa itikaf 10 la mwisho katika mwezi wa Ramadhan, lengo likiwa ni kutafuta usiku wa Lailatul Qadr, kwa maana umkute usiku wa Lailatul Qadr akiwa yuko kwenye ibada, kwa sababu anayekaa itikafu lengo ni kupunguza mawasiliano na shughuli za kidunia, kuzidisha mawasiliano yake na Allah azza wa jalla, ikiwemo kukithirisha taa. Kwa yule ambaye atakaa itikaf akaitendea haki, hatman ataupata usiku wa Lailatul Qadr. Na tunapozungumzia kuupata usiku wa Lailatul Qadr, hakuna ambaye usiku huu ataukosa, lakini kuupata ni kwamba ukukute ukiwa katika ibada. Ndiyo maana ya kuutafuta usiku wa Lailatul Qadr. Kwa hiyo yule ambaye atakaa itikaf 10 la mwisho katika mwezi wa Ramadhani, kuanzia usiku wa kumkia Ramadhani 21 mpaka Ramadhani kumalizika, huyu hatman ataudiriki usiku huo wa Lailatul Qadr. Na lengo kubwa lilikuwa ni hilo, kwa sababu mara ya kwanza Bwana Mtume alikaa itikaf 10 la kwanza, akajiwa na Jibril akaambiwa kile unachokitafuta kipo mbele, akahamia 10 la pili, akajiwa tena akaambiwa unachokitafuta kiko mbele, akahamia 10 la mwisho. Na kinachotafutwa ni huo usiku wa cheo, usiku wa Lailatul Qadr. Wal i'tikaf mustahabun, i'tikaf ni jambo linalopendeza, kwa maana ni sunna katika sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ijapokuwa yapo baadhi ya madhehebu, nafikiri madhehebu ya Imamu Malik, wao wanaona itikaf ni makruh na wanahisi kama vile hili jambo lilikuwa maalum tu kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini kauli yenye nguvu ni kwamba itikaf ni sunna, Bwana Mtume kafanya na masahaba zake wamefanya, wakiwemo wake wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, walikaa itikaf na Mtume, na hata baada ya Mtume kufariki wao waliendeleza sunna hiyo ya kukaa itikaf. Na itikaf si lazima iwe katika mwezi wa Ramadhani, inawezekana ndani ya Ramadhan na inawezekana na nje ya Ramadhan, lakini wanasema ahlul ilmi huwa akadu fi Ramadhan fi al-ashr al-awakhir minhu, sunna hii inapata uzito zaidi inapofanyika katika mwezi wa Ramadhan, hususan 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhan. Lakini hata nje ya Ramadhan mtu anaweza kukaa msikitini akanuia i'tikaf. Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu aliwahi kumfuata Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akamwambia, ya Rasul Allah, kabla ya kuslimu niliweka nadhiri kuwa nitakaa itikafu usiku mmoja fil Masjid al-Haram. Akamwambia alayhi salatu wassalam, au fi binadhrik, tekeleza nadhiri yako. Na hatujui kama hiyo itikafu ilikuwa katika mwezi wa Ramadhan. Lakini pia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kukaa itikafu katika mwezi wa Shawwal, Ikiwa ni qadha, ni deni analipa la i'tikafu aliyeitengua katika mwezi wa Ramadhan kwa mambo ambayo yaliwahi kujitokeza. Katika masala muhimu ya kujadiliwa inapozungumziwa al-i'tikaf, ni msikiti gani ambao una sifa za kukaliwa i'tikaf? Taban kuna hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ijapokuwa hadithi hii ina mashaka kwa baadhi ya wanachuoni kwamba je, ni hadith marfu' au ni hadithi mawquf, kwamba je, ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam au ni maneno ya mmoja katika masahaba zake ambaye ni Hudhaifa ibn al-Yaman. Maneno yenyewe yananasibishwa na Hudhaifa ibn al-Yaman, yanafikishwa kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba amesema la i'tikafa illa fil masajidi thalatha, hakuna itikafu isipokuwa katika misikiti mitatu. Haya maneno ni sahihi, lakini ikhtilafu inakuja, je, haya ni maneno ya Hudhaifa ibn al-Yaman au ni maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Pamoja na kwamba kauli ya wengi wanasema haya ni maneno ya Hudhaifa ibn al-Yaman, kwa maana hadithi hii inakuwa ni mauqufu, mwisho wake ni kwa sahaba. Wengine wanasema haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, maana hii hadithi itakuwa ni marfu', maneno haya yanafika kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ashahid ni kwamba walioshikamana na maneno haya la itikafa illa fil masajidi thalatha, wamesema itikafu marufuku misikiti yote isipokuwa misikiti mitatu: Masjidul Haram, Al-Masjid An-Nabawi, Al-Masjid Al-Aqsa. Sehemu nyingine, misikiti mingine si mahala pa kufanya i'tikaf. Lakini wanachuoni wengine wakasema hapana, itikafu inaweza kufanywa kwenye misikiti tofauti na hii misikiti mitatu. Na katika hoja zao wakatumia hadithi hii hii ya Hudhaifa ibn al-Yaman kwamba aliwahi kukutana na Abdullah ibn Mas'ud katika mji wa Kufa. Hudhaifa ibn al-Yaman akawa anawashangaa baadhi ya watu waliokaa itikafu kwenye msikiti wa Kufa ambao si mmoja katika hii misikiti mitatu. Hudhaifa ibn al-Yaman akamwambia Abdullah ibn Mas'ud, huoni wanachofanya hawa watu, ili hali Mtume alayhi salatu wasalam amesema la itikafa illa fil masajidi athalatha. Hudhaifa akaambiwa na Abdullah ibn Mas'ud, la'allaka nasita wa hafidhu wa akhta'ta wa asabu. La'allaka nasita wa hafidhu, huenda wewe kuna kitu umekisahau na wao wamekihifadhi wanakijua, na huenda wewe umekosea na wao wamepatia. Wanasema maana haya maneno ni kama vile Abdullah ibn Mas'ud anamwambia Hudhaifa ibn al-Yaman, unachokisema na sisi tulikuwa tunakijua, lakini Bwana Mtume labda alikuja kutengua hii kauli na hiyo kauli mpya wewe unayo. Na huenda anachokimaanisha Abdullah ibn Mas'ud kwamba huu mtazamo wako si mtazamo sahihi. Hawa waliokaa itikafu kwenye huu msikiti wana mtazamo sahihi zaidi kuliko wewe. Ndio maana akamwambia huenda umesahau na wao wamehifadhi, au umekosea na wao wamepatia. Hivyo basi wanachuoni wamekhtalifiana katika hili kwenye kauli kadhaa kwamba ni msikiti gani wenye sifa ya kukaliwa itikafu. Kauli ya kwanza ni hii ambayo tumeitanguliza, ambayo mshika bendera wake anayetajwa namba 1 ni Hudhaifa ibn al-Yaman, kwamba itikaf sio sahihi isipokuwa kwenye misikiti mitatu. Kauli ya pili, la yasihu illa fi masjidin tuqamu fihi aljamaa, itikafu haisihi isipokuwa katika msikiti ambao unaswaliwa swala ya jamaa. Kwa nini hawa wameweka hili sharti? Wanasema ili mtu asiwe anatoka reja reja, kwamba dhuhuri imeadhiniwa anatoka kwenye kile kimsikiti kidogo ambacho hakiswaliwi jamaa, anakwenda kwenye msikiti wa jirani, adhuhuri ndio hivyo, alasiri nafsu shay, maghribi nafsu shay. Ile maana ya itikafu itakuwa inapotea, sababu ya itikafu ni ibada ambayo inahitajia utulivu katika msikiti ili upate muda wa kutosha kwa ajili ya kufanya ibada. Na wengine wakasema yasihu fi kulli masjidin sawa'an tuqamu fihi aljamaa am la, itikafu inasihi katika msikiti wowote madamu tu unaitwa ni msikiti, sawa sawa panaswaliwa swala ya jamaa au hapaswaliwi swala ya jamaa. Walaalla al-arjah Na huenda kauli ambayo ina nguvu zaidi katika hizi kauli tatu, anna al-i'tikafa la yasihu illa fi masjidin jami', kwamba itikafu haisihi isipokuwa katika msikiti ambao unaswaliwa jamaa na Ijumaa, msikiti ambao watu wanaswali swala ya jamaa na wanaswali swala ya Ijumaa. Ikiwa hii ndio kauli ambayo tutaipa nguvu, haya maneno ya Hudhaifa ibn al-Yaman tuchukulie kwa namna yoyote, tuseme labda ni hadithi au ni maneno ya sahaba, la i'tikafa illa fil masajidi athalatha. Maneno haya maana yake itakuwa ni nini? Wanasema wanachuoni maana ya haya maneno itakuwa la i'tikafa illa fil masajidi thalath, yanaweza kufasiriwa kwa maana nyingi, lakini miongoni mwa hizo maana hakuna itikafu iliyokamilika kwa namna yake isipokuwa itikafu itakayofanywa katika hii misikiti mitatu. Kwa maana misikiti mingine itikafu ni sahihi, lakini itikafu inayofanywa katika hii misikiti mitatu ni khairun wa afdal, ni bora zaidi. Kama ilivyo swala inayoswaliwa kwenye hii misikiti mitatu haifanani na swala inayoswaliwa kwenye misikiti mingine. Yani swala iliyoswaliwa katika msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam haifanani na swala iliyoswaliwa Masjidu An-Nakhlatain, kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, sawaan iwe Nakhlatain ya huko huko Saudia au Nakhlatain hii ya Arusha. Sababu swala moja katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni sawa na swala ngapi kwenye misikiti hii ya kwetu? Swala moja katika msikiti wa Mtume ni sawa na swala ngapi? Ni sawa na swala 1000. Na katika Masjidul Haram 100,000. Kwa hiyo akasema mfano haya maneno ya itikaf ni kama yale yanayohusiana na swala, kwamba swala ukiswali msikiti wowote ni sahihi, lakini swala ambazo zitaswaliwa kule katika misikiti hiyo ni bora zaidi kuliko swala zinazoswaliwa misikiti mingine. Nafsu shay kwenye itikaf, kwa maana itikafu misikiti yote ambayo inaswaliwa Jumaa na jamaa ni sahihi, lakini inayofanyika kule ni bora zaidi. Wakasema hii ni tafsiri ya kwanza, lakini tafsiri nyingine kama tulivyotangulia kusema la itikafa illa fil masajid athalatha, huenda haya maneno yamekuja kutenguliwa na maneno mengine ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ambayo yalieleweka na masahaba wengine kama vile Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha. Katika yale ambayo yamenukuliwa kutoka kwa Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, anasema yule ambaye anakaa itikafu anatakiwa akae itikafu msikitini, asikutane na mke wake, asitoke. Lakini pia itikafu haisihi isipokuwa kwenye msikiti ambao unaswaliwa Jumaa na jamaa. Kwa hiyo wanasema huenda haya maneno yalikuwa hapo awali, lakini baadaye wigo ukapanuliwa. Pamoja na yote haya, wapo baadhi ya wanachuoni wametamasak zaidi na hii hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yaman, wakaharamisha itikafu kwenye misikiti yote isipokuwa hii misikiti mitatu, akiwemo mwanachuoni wa zama hizi Muhammad ibn Nasiruddin al-Albani na baadhi ya wanafunzi wake wamepita mapito hayo. Lakini jumhuri ya wanachuoni wakale na wasasa kauli yao ni kwamba itikaf ni sahihi katika kila msikiti unaoswaliwa jamaa na unaoswaliwa jumua. Taban i'tikaf wanachuoni wamekhtalifiana kwamba muda gani unaweza ukawa ni muda wa itikaf kwa yule ambaye atakaa msikitini kwa nia ya itikaf, yani aqallu zaman, muda wa chini zaidi ni muda gani? Taban muda mrefu hauna mwisho, inawezekana ukanuia itikaf mwaka mzima, ukakaa msikitini mwaka mzima, lakini muda mchache ambao mtu atakaa msikitini anuie itikaf na kwa muda huo nia yake iwe ni sahihi kwamba ameipata itikaf, ni muda gani? Baadhi ya wanachuoni wakasema yaumun wa laila, ni siku moja, kwa maana mchana na usiku wake. Lakini baadhi yao wamesema itikaf hakuna dalili inaonyesha kwamba kuna muda maalum. Kwa hiyo hata yule ambaye atakaa msikitini kwa muda wa nusu saa biniyati al-itikaf, huyo anaandikiwa kuwa yuko itikaf. Na maal asaf sunna hii hata katika hiyo misikiti ya huko wanaoitekeleza ni watu wachache sana. Ndio maana imempelekea mpaka Imamu Malik kuitilia mashaka hii sunna, akasema ni makruh, kwa sababu katika misingi ya madhehebu ya Imamu Malik ni amalu ahli al-Madina, Yale yaliyokuwa yanafanywa na watu wa Madina, akiamini kwamba yanayofanywa na watu wa Madina ni sahihi na ni hoja kwa sababu waliishi na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, au waliishi na wale walioishi na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo alikuwa anachukulia yale yanayofanywa na watu wa Madina, hususan masahaba na wanafunzi wao, kuwa ni hoja kwa sababu waliishi na Mtume au waliishi na wanafunzi wa mitume. Kwa hiyo yeye akasema itikaf ni makruh. Kwa nini? Kwa sababu hajaona watu wakifanya itikaf. Na yeye kamtaja mtu mmoja tu, anasema niliyemuona amefanya itikaf ni mtu mmoja ambaye anaitwa Abu Bakar ibn Abdurrahman ibn al-Harith ibn Hisham, katika fuqaha wa mji wa Madina. Lakini hii ni jitihada yake, tutabaki katika asli kuwa itikafu ni sunna ambayo ni yenye kuendelea hata kama wanaotekeleza sunna hii ni wachache, ni haba. Taban itikaf ina mubtilat, ina vitu ambavyo ukivifanya itikaf inatenguka. Miongoni mwa hivyo, na hakuna ikhtilafu kwenye hivyo, ni pamoja na aljimaa, mtu kufanya tendo la ndoa ikiwa ni nje ya mwezi wa Ramadhani. Maana yake uharamu huu ni usiku na mchana vile vile, hata kama wewe na mke wako mko itikafu msikitini, sababu mwanamke pia anaruhusiwa kukaa itikafu na mwanamke anakaa itikafu msikitini, liqauli llahi tabaraka wa taala, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Ijapokuwa kauli za wanachuoni zinavutana kwamba mwanamke nyumbani kwake ndio msikiti wake. Kwa hiyo ikiwa nyumbani kwake ndio msikiti wake, maana yake itikafu yesi anakaa nyumbani kwake. Lakini wakasema kwenye hili hapana, hapa unakusudiwa msikiti kwa maana ya msikiti, sio ule msikiti ambao uko nyumbani kwake akiswali swala kule ni bora kuliko huu msikiti ambao ni wa kawaida. Kwenye itikafu naye anatakiwa kama anakaa itikafu anakuja wapi? Msikitini, kama walivyofanya wakeze Mtume alayhi salatu wassalam, walikaa itikafu na itikafu zao walikaa msikitini, wakawa wanajitengenezea vihema nyuma kule ya msikiti. Kwa hiyo katika mambo ya haram ambayo yanabatilisha jimaa, yani mubtilatul jimaa, katika mubtilat al-i'tikaf, katika mambo ambayo yanabatilisha al-i'tikaf ni pamoja na aljimaa, mtu kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo hata usiku wa Ramadhan ambapo tendo la ndoa limeruhusiwa, lakini kwa yule ambaye yuko i'tikaf kufanya hivyo ni haram, kwa maana akifanya itikafu imetenguka. Hapo ilipofika ndiyo mwisho, anatakiwa aanze upya. Inawezekana asipate madhambi, lakini itikafu yake itakuwa imetenguka, anaanza upya. Na katika yale ambayo yanabatilisha itikafu wanasema alhaidh wan nifas, ni mwanamke kuingia katika ada yake ya mwezi. Lakini ni mengine pia ni pamoja na kutoka msikitini pasi na dharura. Panapokuwa na dharura, mfano labda maliwatoni ni nje ya msikiti, au kuna kitu unahitajia dukani, hakuna namna, lazima utoke, unaruhusiwa kutoka. Lakini katika mambo ambayo si ya haram na mtu anaweza kuyadhania kuwa ni ya haram ni pamoja mtu kutembelewa labda na mke wake hata akiwa msikitini kwenye itikafu. Inawezekana mke ndo anayekuja analeta iftari, mnakaa msikitini mnaongea na wawili matatu, na unaruhusiwa kumsindikiza mpaka kwenye mlango wa msikiti kana mazingira yanaruhusu. Na hili alilifanya Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Lakini pia si vibaya kwa yule ambaye yuko itikafu kuguswa na mkewe, mguso usiokuwa wa matamanio. Labda amekuja amesalimiana na mkewe, kaida amepeana mkono, hatuwezi kusema kwamba la, itikafu yako wewe imebatilika, toka ukaanze upya. Hapana, madamu amegusana mgusano ambao sio wa matamanio, basi mgusano huo hautobatilisha itikafu yake. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, nyumba yake ilikuwa imeshikana na msikiti, yani dirisha ndio hilo, ukichungulia ndani ya nyumba ya Mtume, ukiwa huku ukichungulia unachungulia msikitini. Kwa hiyo mara nyingine alichokuwa anafanya, anaegemea pale dirishani, kichwa analaza hivi, Bi Aisha anachana nywele akiwa yuko ndani ya nyumba. Yani Bwana Mtume yuko msikitini, Bi Aisha yuko chumbani, anampaka mafuta kwenye nywele na anamchana nywele, na Bwana Mtume yuko kwenye itikafu barabara. Lakini mwisho wa siku, kana alayhi salatu wassalam amlaku liirbihi, Bwana Mtume alikuwa anayamudu zaidi matamanio yake. Kuna vitu alikuwa anafanya wengine tukijaribu basi tutaharibu vitu vingi, yani ikiwemo labda kumbusu mkewe mchana wa Ramadhan na mfano wa hili la kuchana nywele kwenye itikaf. Mwingine akishaweka kichwa hivi achana nywele anaweza akaingia mzima mzima, ibada ikawa yote Imepotea. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanaruhusiwa, lakini kila mtu anajijua uwezo wake. Kama wewe dhaifu, bora tu ujichane mwenyewe, usilete mbwembwe ukasema wafuata sunna alafu ukaivuka sunna. Kwa hiyo haya ni ya mukhtasari kuhusiana na ibada ya i'tikaf. Wala tubashiruhunna, msikutane na wake zenu, wa antum aakifuna fil masajid, mkiwa mko misikitini. قال العلماء وهذا عام يشمل كل المساجد ولا يقبل تخصيصا ببعض المساجد إلا بدليل. نما نهاية الله عز وجل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، msikutane na wake zenu mkiwa mko itikafu misikitini. Anasema aya hii amun yashmulu au yashmalu kull almasajid, yani inaingia misikiti yote. Haikubaliki kusema msikiti fulani unatoka, msikiti fulani unahusika, isipokuwa pale ambapo patakuwa na dalili, na dalili hiyo haipo. Qala Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi ta'ala, Ibn Taymiyyah anasema, anatupa siri ya i'tikaf na hikma ya ibada hii. Walamma kana almar'u la yalzamu wa yuwadhib illa man yuhibbuhu wa yu'azzimuhu, kwa kuwa mtu halazimiani isipokuwa na yule ambaye anampenda na anamtukuza. Kama kana almushrikuna yakifuna ala asnamihim wa tamathilihim, kama ambavyo washirikina walikuwa wanalazimiana na masanamu yao. Wayakifu ahlu shahawati ala shahawatihim, na wale watu wa matamanio wanakesha kwenye matamanio yao. Shar'a Allahu li ahli al-iman an ya'takifu ala rabbihim subhanahu wa ta'ala, Allah akashariisha kwa wale ambao wana iman na wao waweke wafanye itikaf, wabaki misikitini katika nyumba za Allah ili wawe ni wageni wa Allah azza wa jalla. Hii maana yake ni kwamba al-i'tikaf ni katika ibada ambazo zinafanywa na ahlul iman, watu wenye mapenzi kwa Allah azza wa jalla, watu ambao wanapenda khairi. Wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, msikutane na wake zenu mkiwa mko itikafu misikitini. Kisha Allah akasema tilka hududullahi fala taqrabuha. Tilka ni ismu ishara, hayo yaliyopita na yameelezwa katika aya hii. Hududullah ni mipaka ya Allah, fala taqrabuha, msiikaribie hiyo mipaka. Bimaana mambo gani yanaingia katika tilka ambayo ni hududullah? Allah amehalalisha jimaa usiku wa Ramadhan, akaharamisha mchana wa Ramadhan, kama ambavyo ameharamisha jimaa usiku wa Ramadhan na mchana wake kwa yule ambaye yuko itikafu. Allah ameharamisha kula na kunywa mchana wa Ramadhan mpaka pale ambapo jua litazama. Tilka hududullah, hii yote ni mipaka ya Allah. Allah amesema hapa msifike, hapa msifike, hapa msifike. Fala taqrabuha, hivyo basi msikaribie mipaka hiyo. Na wanasema ahlul ilmi hududullahi tanqasimu ila qismain, mipaka ya Allah imegawanyika sehemu mbili. Kuna hudud kwa maana maamrisho ya Allah na yale ambayo Allah ameyawajibisha tunatakiwa tuyafanye. Haya pia yanaitwa hudud, kama ilivyokuja kwenye kauli ya Allah azza wa jalla, tilka hududullahi fala ta'taduha, hiyo ni mipaka ya Allah msiivuke. Yani Allah akasema fanya hili, fanya hili, fanya hili, usivuke, fanya kile ambacho Allah anataka ukifanya. Na aina nyingine ya mipaka ni muharramat wa mamnuat yajibu tarkuha walbu'du anha, ni yale ambayo Allah kayaharamisha, amewakataza watu kuyafanya na amewakataza watu kuyakurubia. Hayo pia yanaitwa hududullah, mipaka ya Allah. Na mfano wa maana hii ni katika aya hii, tilka hududullahi fala taqrabuha, hiyo ni mipaka iliyowekwa na Allah, msiikaribie. Kwa hiyo fala taqrabuha ni yale mambo yaliyo Msiyakurubie. Fala ta'taduha ni yale mambo yaliyowajibishwa, msiyakeuke mkaenda zaidi ya hapo. Fanyeni pale ambapo Allah azza wa jalla anawataka mfanye. Qala al-Imam Sa'di alayhi rahmatullahi ta'ala, qawluhu ta'ala fala taqrabuha, maneno ya Allah aliposema msikurubie hiyo mipaka ya Allah, ablaghu min qawlihi fala taf'aluha, ina maana ya kina zaidi kuliko kusema fala taf'aluha, msifanye. Allah anasema fala taqrabuha, msikurubie hiyo mipaka. Hajasema fala taf'aluha, msiyafanye haya ambayo ni mipaka ya Allah amewakataza. Limadha? Qala lianna alqurbana yashmalu an-nahya an fi'li al-muharram binafsihi wan-nahyi an wasailihi al-musilati ilayhi. Sababu unapozuiwa kukaribia jambo, manake jambo lenyewe ni marufuku kulifanya, na kile ambacho ni sababu ya kuingia kwenye hilo jambo pia ni marufuku kukifanya. Qala wal abdu ma'murun bitarki al-muharramat wal bu'du anha ghayatu ma yumkinuhu wa tarku kulli sababin yad'u ilayhi. Na mja ameamrishwa kuacha vile vitu vya haramu na kujitahidi kuviacha, kama ambavyo anatakiwa aache kila ambacho ni sababu ya kumpeleka kwenye hicho cha haramu. Kwa hiyo Allah aliposema fala taqrabuha, maana yake haya msiyafanye, na yale ambayo yatakuwa ni vishawishi, ni sababu ya kuwapelekea kuingia kwenye haya yaliyokatazwa pia msiyafanye. Ndiyo akatumia ibara fala taqrabuha. Ili mnielewe zaidi, turudi katika aya ambayo kila mmoja wetu anaijua, wala taqrabu zina, wala taqrabu azina, kwa maana zinaa yenyewe isifanyike na vishawishi vya zinaa pia visifanyike. Walwasailu laha ahkamul ghayat, na njia zina hukumu ya malengo. Barabara, usichanganyike na mwanamke ambao si dada yako, si maharamu wako, kwa sababu mnapochanganyika wawili, watatu wenu ni sheitani. Kinachotokea nini? Mwisho wa siku ni zinaa. Salamun, ibtisamun, maw'idun, liqa'un ila ghairihi. Mtaanza vizuri nasalimiana masha Allah. Na wanawake yani akili zao na shetani wataniwia radhi zinafanana, yani hila zao na hila za shetani. Shetani anamwendea kila mmoja vile alivyo. Kama wewe ni mcha Mungu atakufuata kwenye ibada huko, atakuharibia na wewe uko ndani ya ibada. Kama wewe ni muhuni ndio rahisi zaidi. Kwa hiyo shetani anakuangalia vile ulivyo, anakuja hivyo hivyo. Si alipokwenda peponi bana kwa kina Adam na Hawa, waqasamahuma inni lakuma lamina nasihin, mpaka kaapa. Unafikiri shetani akienda kwa muhuni anahitajia kiapo kwamba haki ya Mungu mimi nawatakia khairi? Ah, huyu anasukuma tu. Sasa na wanawake nao pia ndo, bali inawezekana ni zaidi, watanuia radhi. Kuna mama zetu, mashangazi zetu, lakini ndo uhalisia. Allah anasema vitimbi vya shetani dhaifu, eh? Lakini vitimbi vya wanawake madhubuti. Inna kaida kunna adhim, inna kaida shaitani kana dhaifa. Yani kila mmoja katika sekta yake inawezekana ana mfano wake. Mfanyabiashara mwanamke akija huko kama anakusudia shari, anakuja kibiashara biashara, unaona kaleta dili, kumbe matatizo matupu. Haya, ukija kwa mashekhe huku wenzetu kina sisi wanakuja hivyo hivyo, shekhe na swali, ataanza vizuri tu, atakuuliza swali, utamjibu, utamuona yuko serious, mashallah, anapenda kuuliza. Mara maswali yale yanaanza kutiwa grisi, yanaanza kulegea legea maswali. Ni kweli bwana Mtume alikuwa anajibu hata maswali haya ndani ndani. Inawezekana anatanguliza naye moja, mbili, tatu, kwa hiyo na wewe unapelekwa ndani, mwisho wa siku unajikuta umetumbukia. Nasalullah salama. Wala taqrabu azina, msikurubie zina, kwa maana zina yenyewe ni haram, na yale ambayo ni sababu ya kuingia kwenye zinaa pia ni haram. Lugha hii ndiyo lugha iliyotumika kwenye aya hii, tilka hududullahi fala taqrabuha. Hii ni mipaka ya Allah jamani, msikurubie, msiyafanye haya yaliyoharamishwa, pia msifanye sababu ambazo zitawashawishi kuingia katika haya ambayo yameharamishwa. Kisha Allah azza wa jalla anahitimisha kwa kusema Kadhalika yubayinu Allahu ayatihi linnasi la'allahum yattaqun. Ay kama bayyana as-siyama wa ahkama, bayyana sa'ira al-ahkam ala lisani 'abdihi wa rasulihi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama ambavyo Allah amebainisha funga na baadhi ya hukumu za funga, vile vile amebainisha mambo mengine kupitia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kama alivyobainisha haya ya funga na mambo yanayohusiana na funga, kadhalika vile vile yubayinu Allahu ayatihi linnasi, Allah huzibainisha aya zake kwa watu kama alivyobainisha haya na mengine pia Allah azza wa jalla anayabainisha, la'allahum yattaqun, ili watu wamche Allah. Kivipi? Kwa kufanya yale ambayo Allah anayataka na kuacha yale ambayo Allah hayataki, ameyaharamisha. Qala al-Imam Sa'di alayhi rahmatullahi ta'ala, fa innahum idha bana lahum al-haq ittaba'uhu wa idha tabayyana lahum al-batil ijtanabuhu. Hawa watu wanaokusudiwa na Allah azza wa jalla ni wale ambao inapowabainikia haki wanaifuata, inapowabainikia batil wanaiepuka. Fa innal insana qad yaf'alu al-muharram ala wajhi al-jahli biannahu muharram, kwani mwanadamu inawezekana akafanya cha haramu kwa kutokujua kwamba ni cha haramu. Walau alima tahrimahu lam yaf'alhu, lakini kama atajua hiki ni cha haramu basi hatokifanya. Fa idha bayyana Allahu linnasi ayatihi lam yabqa lahum udhrun wala hujja fakana dhalika sababan littaqwa. Hivyo basi Allah anapowabainishia watu mambo inakuwa hakuna udhuru wala hoja ya wao kuyafanya kwa sababu wameshayabaini. Kwa hiyo kile ulichokatazwa unakiacha, kile ulichoamrishwa unakifanya, na hii inakuwa ni sababu ya kupata uchamungu. Yani kufanya kile ambacho Allah amekutaka ufanye na kuacha kile ambacho Allah amekutaka uache ndiyo sababu ya uchamungu. Kwa hiyo wachamungu wanapita pale wanapotakiwa na Allah azza wa jalla kupita. Kadhalika yubayinu Allahu ayatihi linnas, watu wakishatambua halali ni hii wanafanya, haramu ni hii wanaacha, la'allahum yattaqun. Hii inakuwa ni sababu ya wao kufikia katika uchamungu. Qala Ibn Ashur, anasema mwanachuoni Ibn Ashur, la'allahum yattaqun, maneno ya Allah azza wa jalla la'allahum yattaqun, ay iradatan liittiqaihim alwuqu' fi almukhalafa. Allah anawabainishia watu kwa kutaka watu wasiingie katika njia zisizokuwa sahihi. Allah hana khiana, hajaficha mambo, kila kitu amekiweka bayana. Li'annahu law lam yubayyin lahum alahkama lamahtadaw tariqa alimtithal au lamahtadaw li tariqi alimtithal, sababu kama Allah asingetubainishia tusingejua wapi tupite. Au la'allahum yaltabisuna bighayati alimtithali walityani bilma'murat ala wajhiha fatahsul lahum sifatu at-taqwa ash-shar'iyya. Au la'allahum yattaqun, maana yake huenda watu wakaingia katika kumtii Allah azza wa jalla kwa kufanya yale maamrisho, ikawa ni sababu ya wao kupata ule uchamungu wa kisheria. Idh law lam yubayyin lahum la'ataw bi'ibadat ghayra mustakmala lima arada Allahu minha, huenda kama Allah asingebainisha haya mambo watu wangefanya ibada katika namna ambayo haijakamilika. Wahum wa in kanu ma'dhurina inda adami albayani, pamoja na kuwa watu wakifanya jambo kwa kutokujua wana udhuru. Wa ghairi muakhadhina biithmi at-taqsir, na wala hawatoadhibiwa kwa kule kutokulifanya jambo kwa ukamilifu. Illa annahum la yablughuna sifata at-taqwa, isipokuwa pamoja na kuwa wana udhuru lakini hawatafikia sifa ya uchamungu. Kwa hiyo Allah anatubainishia ya halali na ya haramu ili tuweze kufikia daraja ya uchamungu ambayo Allah azza wa jalla anataka waja wake wafike daraja hiyo. Fil ayati fawaid, tunahitimisha na baadhi ya faida ambazo zipo katika aya hii. Faida ya kwanza, rahmatullahi ta'ala biibadihi linaskhi alhukmi alawwali. Allah katika rahma zake ni pamoja na kufuta baadhi ya hukumu ambazo zilikuwa nzito, kuleta hukumu nyingine ambazo ni nyepesi katika kutekelezwa, na hilo limo katika aya hii, ikiwemo masala ya kula na kunywa, muda wake ulikuwa ni finyu.
Tendo la ndoa muda wake vile vile ni finyu, lakini kwa rahma za Allah azza wa jalla kwa waja wake akawaondoshea hiyo hukumu, akawaletea hukumu nyingine. Na hili kubaki kwamba linaelezewa na linasomwa ndani ya Qur'an, na sisi pia tuione huruma ya Allah azza wa jalla kwa waja wake kwamba ala, mwanzo mambo yalikuwa hivi, sisi tungeweza kweli, lakini Allah kwa huruma zake alibadilisha hii hukumu mpaka imekuwa ni sahali, ni nyepesi kwa kila mmoja. Lakini vile vile katika faida, jawazu aljimaa layali Ramadhan, ni uhalali wa mtu kufanya tendo la ndoa usiku wa Ramadhan. Usiku wa Ramadhan. Huenda baadhi wakawa bado wana akili kwamba madamu Ramadhani basi usiku wake na mchana wake sawa, mtu akajipa likizo asikutane na ahali yake mwezi mzima. Haya ni mateso, na wala Uislamu haujafundisha utawa wa sampuli hiyo. Kama mna dharura zenu ni dharura zenu, lakini madamu mlango uko wazi, msijiharamishie vile ambavyo Allah azza wa jalla amevihalalisha. Bali inasimuliwa kwamba wako baadhi ya masahaba walikuwa wanafanya hii ndio iftari yao. Allah aliwajalia bana. Sisi tukifika magharibi macho hayafunguki vizuri, nataka upate tende na chupa ya maji kidogo, angalau macho yaweze kuona mbele. Lakini kuna wenzetu walikuwa wako vizuri mashallah. Lakini katika faida vile vile, anna zawjata sitrun lizawji wa huwa sitrun laha, mwanamke ni stara kwa mume na mwanamme ni stara vile vile kwa mwanamke, na haiwezi kutokea aliyetimamu akakinai na stara hii, labda anapokuwa na njia mbadala ama anapofanya yale ambayo yanamkasirisha Allah azza wa jalla. Lakini vile vile katika faida tunazozipata katika hii aya, jawazu mubasharati zawja ala al-itlaq biduni taqyid, wa yustathna min dhalika alwatu fi ad-duburi wa hali al-haidh au an-nifas. Maneno aliyoyatumia Allah au lugha aliyoitumia Allah ni lugha ya mubashara. Mubashara ni kushikanisha ngozi kwa ngozi, min albashara. Bashara ni ngozi, Inaitwa bashara. Ndio maana Waswahili wanafasiri wala tubashiruhunna, wala msichanganyike nao. Wanachuoni wanasema faida tunayopata hapa, yani ni mtu inafaa kukutana na mkewe kwa namna yoyote, ili mradi tu aende katika mahala ambapo amehalalishiwa, na asikutane naye akiwa katika damu ya haidh au damu ya nifas. Kwa hiyo Allah aliposema falana bashiruhunna, madamu ngozi zishikane, haijalishi umeanzia kichwani au umeanzia miguuni, madamu umekwenda pale ambapo Allah amepaita alharth, nisaukum harthun lakum fatu harthakum anna shi'tum, wake zenu ni konde zenu, ziendeeni kwa namna yoyote mtakayotaka. Na watu wa Madina wao walikuwa kidogo wana mtazamo tofauti, mtazamo wa Kiyahudi huu. Kwa hiyo Allah azza wa jalla akateremsha hii aya kuwaelezea watu kwamba jamani, halali fanyeni mtakavyo, madamu mnakwenda pale ambapo Allah azza wa jalla amewahalalishia. Kwa hiyo wanachuoni wakatoa faida pia kwenye aya hii kutumika neno almubashara, sababu mubashara ni ngozi, ngozi kushikana na ngozi. Wakasema aya hii inatupa faida kwamba audha'ul jimaa zote zinaweza kutumika, watu wafanye kwa namna wanayoweza, madamu wanapita pale ambapo pamehalalishwa na Allah azza wa jalla. Lakini katika faida pia wanatuambia ahlul ilmi, jawaz an yusbiha as-saim junuban. Aya inaonyesha kwamba inafaa aliyefunga hata kama atamka na janaba, funga yake ni sahihi, madamu janaba hilo kalipata wakati ambao anaruhusiwa kula, kunywa na kufanya mengine. Yani tujalie mtu kakutana na ahli yake usiku, alafu akachukuliwa na usingizi, anakuja kuamka labda alfajiri imeshaswaliwa, yani amekuja kuamka muda ambao funga imeshaanza na ile hali ana janaba. Madamu janaba hili katoka nalo huko katika muda wa halali, halimfanyi kwamba funga yake siku hiyo isiwe ya halali, bali atakachofanya ni kwenda kuoga janaba na kuendelea na ratiba nyingine. Kwa nini? Kwa sababu Allah anasema falana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr, Kilichoharamishwa ni kitendo, sio athari ya kitendo. Tendo la ndoa ni halali, athari yake janaba, eh? Kwa janaba linaweza likaenda hata likaingia katika muda wa kufunga. Kula na kunywa kuna mwisho, lakini ile shibe haina mwisho. Yani umekula alafu imefika saa 2 wewe bado una shibe, hatuwezi tukasema kwamba umefungua, kwa sababu ile ni athari ya chakula, kule sio kula. Kwa hiyo hata kuamka na janaba ni athari ya tendo la ndoa. Kama limefanyika katika muda halali, hii athari haitobatilisha saumu, bali mtu atakwenda kuoga, ataendelea na mambo mengine. Aya vile vile inatupa faida ya mashru'iyatul itikaf, kwamba kufanya itikafu ni katika sheria, wa anna aljimaa mubtilun lilitikaf, na kwamba kufanya tendo la ndoa ni katika mambo ambayo yanabatilisha itikaf. Faida ya mwisho, anna alilma sababun littaqwa, kuwa na ilmu, kujua jambo ni sababu ya kupata uchamungu. Kwa hiyo ilmu inayokusudiwa ni ile ilmu ambayo itamsaidia mtu kufanya kitu kwa kuwa ni cha halali, kuacha kitu kwa kuwa ni cha haramu. Ilmu hii ni sababu ya kufikia kumcha Allah azza wa jalla. Uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, mmehalalishiwa usiku wa funga kukutana na wake zenu. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, wao ni vazi kwenu nanyi ni vazi kwao. Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum, Allah anajua kwamba mlikuwa mnazikhini nafsi zenu. Fataba alaikum wa afa ankum, akakubali toba zenu na akawasamehe makosa yenu. Falana, sasa basi, bashiruhunna, changanyikeni na wake zenu. Wabtaghu ma kataba Allahu lakum, na tafuteni kile ambacho Allah amekuandikieni, iwe ni watoto au usiku wa cheo, usiku wa Lailatul Qadr. Wakulu washrabu, na ni ruhusa kwenu kula na kunywa, hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr, na ruhusa hiyo itaendelea mpaka pale ambapo itawabainikia mwanga wa mchana kutokana na giza la usiku, mpaka pale ambapo itaingia asubuhi. Thumma atimu siyama ila al-laili, kisha baada ya hapo ikamilisheni funga ya siku hiyo mpaka pale usiku utakapoingia kwa kuzama kwa jua. Wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, wala msichanganyike na wake zenu, bimaana msikutane na wake zenu, msifanye tendo la ndoa na wake zenu. Wa antum aakifuna fil masajid, ile hali mko itikafu misikitini. Tilka hududullahi fala taqrabuha, hiyo ni mipaka mliowekewa na Allah azza wa jalla, msikaribie. Kadhalika yubayinu Allahu ayatihi linnasi, kama ambavyo Allah kayabainisha haya yanayohusiana na funga, hubainisha vile vile aya zake kwa watu, la'allahum yattaqun, ili wafikie kumcha Allah azza wa jalla. Baada ya kubainishiwa wafanye yale ambayo wanatakiwa wafanye, waache yale ambayo wanatakiwa waache. Kwa kufanya hivyo ndipo watakapokuwa wacha Mungu. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.